Sababu hatuwezi tukaja hapa tukababaisha tukaleta ambazo sio zenyewe. Kwa hiyo hii hapa tunasafisha. Kwa hiyo tunasafisha kwa kutumia mafuta ya taa. Mashine shilingi ngapi? Mashine ni 250,000. Kadude ka hivyo tu, lakini akaishi, unatengeneza mpaka unachoka. Kwa hiyo ni hivyo eh? Ni mashine ya chaki tu hivyo hivyo. Kwa hiyo umeona tunasafisha mashine. Lazima usafishe mashine kwa kutumia mafuta ya taa. Kwa hiyo hapa tumo tunasafisha mashine.
Ni 11, 12 ya wapi?
Tunaifunga kabisa hiyo mashine ambayo tumeshaisafisha sasa. Alafu ndo baada ya hapo tutaendelea. Haya, umeona? Hiyo ndo mashine sasa. Hapo imeshakamilika, tumeshasafisha. Sasa hapa tunataka kutengeneza mkorogo wetu wa chaki. Tunataka kuchanganya mkorogo wa chaki. Jamani, tunatumia vitu vichache tu. Hapa kinachotumika ni chokaa ambayo ni gypsum powder. Madukani zipo, si mnajua gypsum powder? Hizo tu. Kwa hiyo ina maana tunatumia gypsum powder. Tumeleta kidogo tu hapa, nadhani kama robo kilo, nusu kilo hivi au kilo moja. Tutatumia kidogo tu. Ni gypsum powder tu na maji, hamna kingine. Alafu unapata chaki. Tulikuwa tunadanganywa na watu wajasiriamali. Unaona eti sijui mafuta, anakwambia sijui glycerin, sijui nini, hamna. Ni gypsum powder tu na maji, chaki inatokea.
Maji ndo haya.
Maji ndo hayo. Hayo ni maji ambayo ndo tunamimina maji kwanza.
Lazima uanzie maji.
Tunamimina maji. Maji ya kawaida. Kuna wengine wanadhani labda ni dawa fulani. Njoo unywe uone. Ni maji tu ya kawaida. Hata ya kisimani. Kwa hiyo watu wanauliza sasa huko kuna kisima tu, zinabidi tuyafuate kwenye bomba. Hamna. Hata ya kisimani sawa. Gypsum powder yenyewe
Ni nusu.
ni nusu, yani ukiweka nusu ya maji unaweka gypsum powder nusu tena. Ina maana vinalingana. Kwa hiyo atachanganya hapa, mtaona. Juma anachanganya. Unachanganya tu kwa mikono kwa sababu gypsum powder haina shida, haina madhara.
Yaani ukiona korogo unaelekea mkono upande mmoja. Upande mmoja.
Ukiwa unakoroga unaelekea upande mmoja. Jamani, viwanda vyote hata sabuni za maji mtaona. Tukiwa tunakoroga unaelekea upande mmoja. Kwa hiyo hapo tumo tunakoroga. Jamani, kama unatengeneza chaki nyingi, unaweza ukaweka hata kwenye diaba, kwenye dumu kama hili la lita 20 ukatumia mwiko. Kwa hiyo yeye hapa anatumia mkono kwa sababu ni kidogo tu ya kutestia. Tukipata tu chaki 100 hapa zinatosha. Haya, angalieni anamimina sasa. Mmeona? Mmeona? Ule mkorogo unamiminwa. Yaani watu mnataka matokeo. Haya. Jamani, mnaona tunamimina zile chaki. Tumekoroga tu maji, tumekoroga maji pamoja na gypsum powder. Sasa tumemimina, na katika kukoroga ni ile nusu na nusu, na nusu ya maji na nusu ya gypsum powder. Iwe nyepesi, ndio maana namimina hapa. Iwe nyepesi, inakuwa nyepesi. Kwa hiyo wewe mwenyewe ukichukua ile nusu na nusu utaona ni kama vile uji uji kabisa mwepesi. Ameuliza gypsum powder ni ile andika ni ipi? Ukitaka kutengeneza chaki uje Katonda Hardware tukuuzie. Tunayo.
Inayotengeneza. Tumeelewana?
First.
Ehe. Kwa hiyo utakuja tutakuelekeza, sawa? Usije ukatengeneza haraka haraka bila kuwasiliana na sisi. Anasema anapafahamu. Lakini pia kama anavyosema ameuliza niandika au nini, lakini vizuri tukawasiliana ili nikuelekeze kampuni utakayoinunua. Yako makampuni mengi ya gypsum powder. Kuna andika, sijui kuna Gypus, sijui kuna nini. Kwa hiyo tutakuelekeza ni kampuni gani inahitajika, sawa? Haya, chaki sasa zinatoka. Tumo tunatoa chaki. Bado jamani ni mbichi, naomba msiache kidogo zikauke, mtaziona. Ila ziko tunatengeneza chaki, tunatoa chaki hapa. Kwa hiyo mnachomoa moja moja. Kwa hiyo hapo nyuma nachomoa. Umeona? Mtaziona tu. Mwalimu yuko wapi? Anyoshe mkono mwalimu. Njoo. Yule mwalimu aje hapa ili kusudi na tudhibitishie ni chaki au sio chaki. Maana tunataka walimu. Anaoni mwalimu? Jamani sogea huku sasa mwalimu. Mwalimu wa shule za msingi, sijui sekondari, sijui. Wewe ni mwalimu wa
Shule za private msingi.
Haya, private za msingi. Wewe ndio utakuwa mteja wa hawa, utaanza kuwanunulia hawa wajasiriamali. Na wewe mwalimu gani?
Mwalimu wa shule ya msingi serikali.
Haya, mwalimu wa shule ya msingi. Kwa hiyo hizi chaki yeye ndiye atakaye, mkitengeneza nyinyi chaki, hawa ndio watatafutia masoko. Uzuri yuko hapa. Mnawaambia tumetengeneza chaki, tutafutie wateja. Unaona jamani, na mwingine kule nyuma anatoa. Kwa hiyo msifikirie labda huyu kuna mashine anayo mikononi na anayoitumia, hapana. Haya, nyanyueni hizo chaki. Nyanyueni wahe. Mashine wekeni pembeni, mwanike hapo. Jamani, tumeshatengeneza, shika hapo. Haya, jamani tumetengeneza hizi chaki, peleka kule. Zikikauka zitakuwa nyeupe, mnaziona? Hapo bado zina maji maji. Mmeziona chaki?